Niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri.
Wananchi wanapepeta pale kileleni.
Au ulitegemea Yanga akafungwe na Singida? Yaani ndio mawazo yako.
Yaani
Sosi uje uangalie mechi eti Yanga na Singida, Yanga akafungwa au kasare.
Kwa sababu ya quality nilikuwa sitegemei.
No, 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 sio quality, sio quality.
Quality ya Young Africa. Ah, Mandala bana, acha mambo yako bana.
Wewe sikiza sosi, Yanga sosi, hebu nisikilize mimi.
Ah, unaniambia nini wewe? Ndio.
Rekodi ya mpira Tanzania sisi ndio tunaojua.
Ndio. Aya, nipe rekodi zako.
Hizi Simba na Yanga zina machaka yao. Ile ndo chaka bovu la Yanga sasa.
Oh. Unasema?
Simba na Yanga na machaka. Sasa ile ndo chaka bovu.
Kwa hiyo
Wewe yani Yanga sipate pointi 3 kwa Singida.
kwa pale hata wangemweka Shekhani.
Yani Yanga sipate pointi 3 kwa Singida akazipate wapi?
Kwa Simba.
Ah, kitu. Yani ndo machaka yao. Kwa hiyo mimi sikushangaa kwa haya matokeo. Hata kama Singida angefunga goli 10 mimi nisingeshangaa.
Ndio.
Yaani ile Singida timu ina ubora kiasi gani, ina quality. Yaani ile Man City ile ibebwe ndio iwe Singida ije icheze na Yanga. Anakufa, yani anakufa mchana.
Ah, bwana wewe. Man City ibadilishwe kuwa Singida.
Nisikilize. Yaani Man City ile ndio ibebwe au Manchester United ichukuliwe. Ndio kama ilivyo vile ipewe Singida.
Kama ilivyo.
Alafu dabi sasa icheze Yanga na Singida. Anakufa. Mjomba anashangaza. Yaani tayari Yanga ana mahesabu yake kwamba na pointi 6 zangu. Yaani ligi, yaani kabla ligi haijaanza tayari ana pointi 6 za Singida.
Ah, wenu wanazo ngapi?
Hawezi kupiga mahesabu mechi. Sasa mechi hiyo huwezi kupiga mahesabu. Sisi kwetu tumeenda kwa grade. Nisikize sosi. Mechi ya kwanza walitupiga 5, Yanga ametupigia mpira mkubwa.
Ndio.
Mechi ya pili Yanga ametupiga goli 2.
Ndio, moja.
Akatupiga tena mpira mkubwa. Mechi ya tatu akatupiga goli 2. Tukagana vipindi. Tunaanza kumprove, tuna improve sisi.
Ndio.
Mechi inayofuata akatupiga goli 1, tukapiga mpira mkubwa. Mechi inayofuata tena goli 1, tukapiga tena mpira mkubwa. Mechi ya juzi
Ah, kabla hapo kuna mechi tena moja ya Simba. Ni mbili.
nimeshahesabu.
Ah, umehesabu mechi tano bado moja.
Sawa, zote hizo nazo.
Ah, malizia kwanza mechi nyingine.
Saa nyingine moja nyingine. Mpira mkubwa tena sisi.
Ah, mbili, mbili, mlipigwa mbili.
Sikiliza, 2-1, mpira mkubwa sisi.
Ndio.
Mechi ya juzi sare, mpira mkubwa na tumedhulumiwa. Tafsiri yako unajua nini?
Ndio.
Simba isha improve. Kwa hiyo mechi inayofuata wajiandae goli 7.
Wajomba. Kuna Depu, kuna Alan Okello, Magician Boy.
Wajiandae tena jomba. Sikiliza. No, sikiliza. Wewe sikiliza scope. Nani? Hadi asema scope tena za mambo yale tena. Sikiliza Sostenes Ndunguru.
Ndio.
Sisi ni watu wa mpira, mimi ni mtu wa football. Unajua ukitoa mambo ya ushabiki unaangalia zile quality za wachezaji. Yanga kwa na quality nzuri ya wachezaji mmoja mmoja, ukimwangalia sijui nani nani. Ila Yanga kipindi hiki sijui engineer anafeli wapi kusajili wachezaji ambao ni wa kawaida.
Kwa hiyo engineer anasaidia wachezaji wa kawaida.
Level, nisikilize, level ya Simba na Yanga wachezaji wetu si wale unavyomuona kama Aula, ile ndio level ya Simba na Yanga. Unavyomuona Luemba, Lebase, wale ndio wachezaji wa Simba na Yanga.
Luemba,
Unavyomuona Selemani Mwalimu, lakini level ya Okello, nani yule Muba, mwingine anaitwa nani alokuja?
Muba, Damaro.
Damaro, si wale kina Dombi wale si kina nani, wale level ya Ruvu. Yaani ile wachezaji level ya Ruvu, na ndio maana yani wanakosea.
Kwa wanakosea.
Ila Yanga sasa hivi wanachowini kama hujakijua, kuna ile timu inatengeneza yule morali. Yanga wana morali, sio mpira. Wana morali. Kwa hiyo timu iko na morali, rahisi kupata matokeo. Wanamondezwa matokeo. Lakini team design hiyo ikija kupotea kwenye ile inapotea kweli. Kwa hiyo mimi binafsi na siwetu wangu kula Yanga nilione, nizidi kufurahi, nizidi kuenjoy. Lakini kwa matokeo leo nilitarajia Yanga ashinde haya matokeo na nimeona kabisa. Mimi chama langu ndio kama unavyoona tena.
Kazi inaendelea.
Ya, tupo wenyewe.
Kwa hiyo ubingwa nani sasa?
Sisi tupo wenyewe.
Ubingwa nani?
Sisi tupo wenyewe hapo.
Ubingwa nani?
Tumeambiwa mpumzikeni kwanza.
Ubingwa nani?
Ngoja. Tumeambiwa mpumzikeni kwanza hapo. Alafu kuja kutuliza mwanyi mapumzike, sio sisi waulize TFF.
Ndugu zako wana mchezo unaofuata wako na Azam.
Sisi tunaangalia, tunachora, tunakunywa juisi, tunaangalia.
Ah ah.
Ukituoji tu wafuate TFF, sio sisi. Ndio tumeamua tupumzike, usitubishie. Kwa hiyo kazeni ni kutii. Huu ndio muda wa kutambuana, kutoana vitambulisho, unajua mimi nani.
Ah ah.
Katiba tayari.
Unajua wewe nani?
Unajua mimi nani, ndio sisi wakati huu ndio wakati wetu sisi sasa.
Tutambuane.
Katiba hiyo hapo ishakuja. Wenyewe tu wenye Simba walipokuja wataka katiba.
Tutambuane.
Wenyewe wamekuja sasa.
Kazi wanayo.
Wewe unasemaje? Mimi na enjoy.
Prince Dube anaendeleza kuweka statement, kuzungumza kwenye ligi ya nani? Goli la saba na tupia leo hii.
Sasa Dube mimi unajua kuna kitu Dube mimi nashindwa Dube ni mchezaji mzuri. Ni mzuri sana. Ila hana ubunifu eneo la ushambuliaji, eneo la mwisho ni kufunga.
Ubunifu vipi ana magoli 7?
Ana goli 7 sawa, lakini Dube hakupaswa kuwa na magoli 7.
Ilibidi awe nani?
Dube alikuwepo na clinical finish. Au tunasema clinical, watu tunasema no, kuna kitu tunasema playmaker.
Mathematical football sasa.
Yaani hamna mchezaji anazunguka na playmaker kama Dube. Una Pacome, una Max, unakuwaje na goli 7 mpaka sasa hivi?
Unaona ni Okello.
Hivi Okello mweke pembeni bwana, Okello ni mchezaji wa kawaida.
Unaona ni
Hivi waza Selemani Mwalimu ana Pacome, ana Max, ana Aula, hivi ako na goli ngapi?
Hapa striker Tanzania ambaye sisi namuona kabisa katika macho ligi yetu sisi striker ni Selemani Mwalimu. Huyu ndio bonge la forward.
Mandala, acha mambo yako Bwana, goli Yanga lazima.
Nisikilize, forward hatari. Wewe goli ukizima tunagombana.
Goli Yanga lazima.
Goli ugomba na atakuja kuingilia Frenki. Anakuja kuingilia Frenki Ndunguru.
Virus.
Hawa ile tena anakuja kuingilia ugomba. Usizime.
Hivi hauishi.
Tumekuja kazini huku. Usizime kamera. Yule unamuona Dube, huwezi kumweka chungu kimoja na nani na Selemani Mwalimu Haaland. Haaland special.
Bwana wewe.
Muone fitina tena. Anama kameraman.
Kameraman anama.
Anaogopa.
Fitna.
Mimi nakwambia ukweli, Sostenes. Yanga mimi ninavyoiangalia kwa jicho langu.
Simba yule kule.
Yuko wapi?
Yule kule.
Hai Simba.
Simba.
How are you? How are you? Umeona peace ya Simba. Umeona umeme. Ndio mambo yetu Mbinga hiyo sasa tumekuja wenyewe tumeingia sisi.
Mbinga hiyo.
Nilipofika tu mji mzima Mandala, Mandala, Mandala.
Simba hiyo.
Simba. Kwa hiyo Sostenes mimi binafsi mimi naiona timu yangu Simba Sports msimu huu inaenda kuchukua ubingwa. Kwa sababu Simba inaenda kuchukua ubingwa, Yanga inaenda kupoteza mechi ya Azam.
Anauliza unamuita yeye.
Njoo, njoo. Njoo. Njoo.
Simba ina watu wao.
Njoo Simba na watu wetu. Njoo Simba na watu wetu.
Simba?
Na watu wetu. Njoo. Njoo mrembo. Umeona? Anamjua Mandala.
Si wewe sasa unamjua Mandala, wewe Simba.
Anamjua. Sikiliza, sikiliza Sostenes. Mimi naiona future kubwa katika timu yangu na Simba yetu inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Umeelewa? Naenda kuchukua ubingwa kwa sababu tumesajili wachezaji wenye hatari. Ukiangalia upande wa pembeni, forward wetu, winga wetu wa kushoto Aura, Lebasi winga wetu wa kulia, Njoo mwenye Simba yake.
Mwenye Simba yake amekuja. Godi Yanga anataka kuzima mic.
Dada njoo. Njoo mwenye Simba yake.
Godi Yanga Godi anakuzimia mic.
Wewe Godi wewe. Uone peace ya Simba. Dada mambo vipi? Umependeza sana.
Poa, mzima. Asante.
Naona umevaa chama kubwa Simba Sports. Hilo ndio chama lenyewe Simba Sports.
Ndio.
Yaani unapovaa jezi hii unatutumua mwili hivi unatembea kwa sababu hii jezi hii ndio inajulikana Afrika nzima. Wanaangalia hii jezi. So hawa na majezi yao kama ya chama tawala.
Bwana, hebu tuambie kidogo unaitwa nani?
Naitwa Latifa Bakari.
Unaitwa Latifa. Bwana, unaona mnyama huyo?
Mtu. Yaani hapo watu Simba na masi tunakaga VIPB. Unakutana na watu kama hao kazi unakaa.
Watu.
VIPB.
Bwana, tuambie mpinzani wenu ameshinda goli moja, magoli 3-0. Mmejisikiaje?
Vibaya.
Mmejisikia vibaya. Bwana, vipi unamsaidiaje?
Kweli tuna haki ya kujisikia vibaya kwa sababu mpinzani wetu kashinda, kwa sababu ndio tunashindana naye ubingwa. Ila mimi binafsi najua siwezi kulaumu. Mimi nilijua tu Yanga ana pointi zake 3 na goli 5. Nimeshangaa kushinda goli 3.
Kwa sababu gani?
Nilijua na goli 5.
Kwa nini ujue?
Familia.
Hapo unakosea.
Familia baba. Sikosei nini?
Football ile.
Football iko hapa kati familia. Lakini kuna pointi sema anakuziacha.
Tumalize. Nani bingwa wa msimu?
Simba Sports.
Sasa Mandala ama FC.
Simba bingwa uamini?
Mimi siamini.
Sosi. Simba bingwa unaamini uamini?
Siamini.
Sosi narudia mara pili. Simba bingwa unaamini uamini?
Siamini.
Simba ndio anakuwa bingwa msimu huu. Ndio mbingwa wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club. Kwa tukiangalia quality ya Yanga na drop, kuna kitu kinaitwa Yanga kuna kitu kinaitwa increase and decrease. Do you understand? Increase and decrease. Yanga wame decrease performance. Simba wana increase performance. Watu tunapishana hivi kama geji yani. Sisi tunapanda wanashuka.
Sawa, tumalize, waambie watu tuko wapi na
Jamani tupo Mbinga jamani. Tumekuja kazi maalum mwi Mbinga. Msije mkaja hapa Mlimani City hapa Mbinga. Na watu wasema mbona Mlimani City? Hii Mbinga. Tumekuja kwa kazi maalum. Kuna mashindano ya Wireless Super Cup. Kesho kuna finali. Finali ya timu yangu mimi hapa. Unaijua Makita tena mimi ndo semaji.
Makita.
Meneja wa habari wa Makita ndo mimi hapa.
Zidi ya
Zidi ya hawa hapa Mbinga Secondary School. Timu ndogo. Sisi tunahitaji kuna neno tumelitengeneza leo, kauli mbiu. Hawa hapa sisi hapa advance wao njuka. Haiwezi kutusumbua.
Kwa kesho ipo.
Kwa kesho kazi inakuwepo.
Neno moja kwa Frank Ndunguru Wireless.
Frank Ndunguru Wireless, kwanza tunashukuru kutupa thamani kubwa kuja kusupport. Tumekuja kusupport kwa moyo mmoja, tumekuja kupambana kuipa nguvu. Mimi nachomshauri ikiwezekana huyu aje kudhamini hata kule mjini Dar es Salaam, aanzishe ligi za shule. Alafu sisi tupo wapambanaji, tukapambana naye tukatengeneza. Tunataka huyu Frank nani Ndunguru aje kuwa, unajua ile jina ukilitaja tu ni mdau wa michezo, na hata tunatafuta timu yetu ya ligi huku huku mkoani huku tunaipandisha nayo ligi.
Mdau mkubwa wa michezo. Tunaishi nako.
Wewe kwenu si ndio kwenu, sio Ndunguru, si ndio kwenu?
Mimi si ndo kwetu.
Tunatafuta timu tunaipandisha ligi kuu.
Shukrani sana.
Poa, nashukuru.